Mwambie siwezi kabisa. Yes. Ndio. Hivyo hivyo tu, funga macho yako. Usiangalie mtu. Wewe usiangalie mtu. Twende pamoja pale mahali ambapo ni pagumu, wewe huwezi. Hapo ambapo umekwama. Watu wa kwenu wamekwama. Waliokuwa na nguvu zaidi kuliko wewe wamekwama. Na umefikia kwenye hiyo njia. Umefika kwenye hicho kilima ambacho watu wengi wa kwenu wakifika huwa wanashindwa, wanaanguka. Na kwenye safari yako hapo ndiko ulikofika. Na ndani yako unaona siwezi. Na unahitaji Yesu akupatie nguvu ya kupanda huo mlima. Huo mlima wa biashara, huo mlima wa kazi, huo mlima wa familia, huo mlima wa ugonjwa. Dawa nyingi umetumia na imeshindikana. Imeshindikana. Na ndani yako unaona milango imefungwa na huwezi kufungua. Huwezi. Umekuwa ukiomba na nguvu za maombi zinaisha kila kunapokucha. Kila wakati wanakujia hao ambao wamekufunga na wanafanya yale waliokusudia kuyafanya. Wanawatumia watu wa karibu yako, wanawatumia ndugu zako, wanawatumia majirani, wanawatumia watu waliokuzunguka ili ukwame. Lakini nakupa habari njema, dakika hii Yesu yuko karibu yako. Yesu yuko hapo mahali ulipo na anakutia nguvu sasa. Anakutia nguvu katika jina la Yesu. Anakushika kwa mkono wa kuume wa haki yake na anataka uvuke hapo mahali walikokushikilia, hapo mahali umeshindwa kupanda, hapo mahali umeshindwa kutoka. Yuko Mnazareti dada, anakutoa, anakuvusha. Alisema utaruka juu kwa mbawa kama tai, utaruka juu kwa mbawa kama tai. Yuko Yesu Mnazareti katikati yako, anakuchukua ili uweze kuvuka. Dada unavuka tena, mama unavuka, baba unavuka katika jina la Yesu.
Kwa jina la unavuka.
Unaenda. Na mimi nataka utoke hapo mahali ulipo, si kwa nguvu zangu, bali ni kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, dada, utoke kwenye hicho kilima ambacho umekaa hapo kwa muda mrefu, hicho kilima cha mateso, kilima cha magonjwa, kilima cha nguvu za giza, kilima cha mahangaiko, utoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yesu akuandae, Yesu akuandae, Yesu akupe Umeshindwa kutoka hapo mahali ulipo, umeshindwa. Na kuna watu wamesema umeshindwa, na kuna watu wanasema hauwezi tena. Yako matangazo kwenye ulimwengu wa roho, yako matangazo kwenye ulimwengu wa huku nje wa nyama, watu wamekutangazia, na hata tunapoongea hapa wanazungumza, na kuna kikundi kiko mahali wanasema hawezi, ameshindwa, hatasogea, watoto hawatasogea, watabaki hapo mahali walipo, hawatabarikiwa, hawatainuliwa. Wacha nikupe habari njema mchana wa leo, wacha nikupe habari njema. Yuko Yesu anakuondoa kwenye hilo dimbwi la wanaume wa kichawi au wanawake wa kichawi au watu waliokaa kikao kwa ajili yako. Yuko Yesu Mnazareti anakuondoa, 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 anakuondoa. Hiyo nguvu iliyoachiliwa ndani yako, hiyo nguvu iliyowekwa huko ndani, hiyo nguvu iliyotengenezwa na hao wanaume, hao wakuu wa mila, hao wakuu wa mila, hao wakuu wa huo ukoo, hao wakuu wa hiyo familia, wakakudumbukiza, wakakuingiza huko ndani, wakafungia hizo baraka zako. Eti wanasema huwezi kubarikiwa bila wao kusema, bila hiyo roho ya kichawi kusema, bila hiyo roho ya mizimu kusema, bila hiyo roho ya kiganga kusema. Ngoja nione kati ya hiyo roho na roho wa Mungu nani zaidi wakuachie. In Jesus name, wakuachie. Uweza wa kimungu ushuke katikati yako, iende kule mahali ulikozuiliwa, iende kwenye huo ukoo, iende kwenye hiyo familia. Yes, in Jesus name. Jesus. Achieni na huo mwili wake, achieni na hiyo sura mnaitumikisha, achieni na hiyo miguu, achieni na hiyo miguu. Ni hivi, achieni hiyo miguu ambayo ameishikilia kwa muda mrefu sana. Achia na hiyo miguu, achia hiyo akili yake, achia na hayo macho ambayo umeyazuia asione zile baraka zake. Achia na hayo macho, achia hao watoto wake, achia huyo mtoto, achia huyo mtoto wake, achia huyo mtoto wake, achia huyo mtoto, achia, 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 achia. In Jesus name. Wanatakiwa sasa hivi wakuachie na warudishe kila kitu walichokichukua. Warudishe ufahamu wako na akili yako, warudishe ule utashi, nguvu uliokuwa nayo ya sala, nguvu uliokuwa nayo ya maombi, nguvu uliokuwa nayo ya kutafuta, nguvu uliokuwa nayo ya kibiashara, nguvu uliokuwa nayo ya kuzungumza watu wakakusikia. Hiyo nguvu walioichukua, hiyo nguvu walioizuia irudi kwako sasa, in Jesus name. Tunazungumza sasa hivi hapa, sio irudi kesho au baadaye, no. Sasa hivi mrudishie uwezo wake, mrudishie akili yake, rudisha uwepo, rudisha ule uwepo wake. Yes, ndivyo ilivyo. Na nasema hiyo vita itapigwa hapo nyumbani kwake, hivyo vita vitapigwa, hivyo vita vitapigwa, hivyo vita vitapigwa, na hivyo vita havitaachwa, havitaachwa mpaka mtakapoachia kila kitu chake, mpaka mtakapomrejeshea huo uwezo wake, huo uwezo wake ambao Mungu aliweka ndani yake, huo uwezo ambao Mungu aliuweka ndani yake kwa ajili ya kuilea familia ya baba yake na mama yake, kwa ajili ya kuisimamisha hiyo familia, kwa ajili ya kuisaidia familia, huo uwezo mliomnyang'anya, huo uwezo wa kuolewa, huo uwezo wa kuoa, huo uwezo wa kuona watoto ambao mlimnyang'anya, lazima urudi leo kwa jina la Yesu. Hakuna kitakachobaki. Hamna. Hakuna kitakachobaki. Hakuna kitakachobaki. Mmemsumbua sana, mmemhangaisha sana kwa miaka mingi. Mmekuwa mkipoteza vitu vyake, mmekuwa mkipoteza nguo zake, mmekuwa mkichukua vitu vyake bila ridhaa yake, na mnavitumia kichawi, mnavitumia kiganga, Lazima, sio ombi. Hakuna ombi. Hakuna ombi eti kwamba muachieni, sio ombi. Maana aliumbwa na Mungu na Mungu aliweka uwezo ndani yake, na hiyo ndio asili yake, ndio asili ya kuzaliwa kwake, ndio asili ya kukaa kwake. Na Mungu alisema awe hivyo, ninyi mkaiba uwezo wake kwa nguvu za giza, kwa nguvu za kichawi, kwa nguvu za mizimu, kwa nguvu za mitambiko. Sasa muda umeisha, muda wenu umeisha, muda wenu, saa yenu imeisha. Yaani saa yenu imeisha huko ndani, saa yenu imeisha. Na hicho kikao mlichokuwa mmekiweka kwenye hicho kichwa, hicho kikao mlichokiweka kwenye tumbo lake, hicho kikao mlichoweka kwenye miguu yake, hicho kikao mlichoweka kwenye mikono yake, ili kuharibu, ili kuangamiza, natupa moto kwenye hiyo mikono, natupa moto kwenye hiyo miguu, natupa moto kwenye hicho kichwa, natupa moto kwenye hiyo miguu, natupa moto na mkaungue, na mtaungua tu, mtaungua. Mkijaribu kuja mtaungua, mkijaribu kukaa mtaungua, mpaka muondoke, mpaka muangamie. In Jesus name. Unasema tunasema nini? Tunasema habari ya ukombozi wa huyo mtu ambaye ulimshikilia. Tunasema habari ya kuachiliwa kwa huyo mliomshikilia. Nasema habari huyo mama alikuwa ni chanzo cha baraka kwenye hiyo familia, alikuwa ni chanzo